Yani guys, yesterday watu walienda uwanjani wa Nyayo Stadium ukidhania wanaenda kushabikia Harambee Stars ikigarazana na Gabon. What I saw there, yani ni kitu ya kusikitisha sana. Instead ya watu kwenda kushabikia mpira, wameenda kuchant na kuanza kuimba "Ruto must go, Raila must go." These things manze, this is serious to Kenyans. Wakenya sahi we are supposed to fix this country manze. Paka I think that things the one made Kenya to lose 2-1 na hiyo Gabon. Eh? 'Cause kila mara ukiangalia kwa uwanja kulikuwa tu ni watu kuimba "Ruto must go, Raila must go." Eh? Na Raila na Ruto wamekuwa pale. Alafu isitoshe tukaona Peter Salasya akafukuzwa kwenye uwanja because ya yeye kukua against Raila Odinga guys. So these things yenye imefanya Wakenya kuimba kwa uwanja manze, it's so serious. Watu walikuwa nadhania Raila Odinga na Ruto wakishirikiana Kenya itarudi na ikue nzuri na pia kukuwe na usalama vizuri, but the things that happened yesterday, it shows we have long way to go as Kenyans. So just see how these guys did to that game or that match of Kenya versus Gabon, which made Kenya to lose 2-1. Guys, Kenya.
Hiyo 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 Kenya hiyo hiyo Kenya hiyo hiyo ni saa ile tumefunga bao.
Seeing Peter Salasya being chased out of Nyayo Stadium just because he does not agree with Agwambo is very saddening. And we should all condemn those acts of violence, whether we agree with Peter Salasya or not. That kind of political intolerance is something we can never allow in our country. It's something that must end. Just because you don't agree with someone politically, you attack them or you send goons to attack him. Cannot be allowed. And those who did that must be arrested.
Hivyo kumbuka, President Ruto postponed the Mount Kenya tour na watu hatujajua what made him to postpone, na hii ni after tu kuweza kupatana na viongozi wa Mount Kenya. So ni kama dalili walimwambia kwa ground hakuko kuzuri. That is, ni kama ground alielezewa kuwa hakuko kuzuri, that's why aliweza kupostpone hiyo kitu. Na ile tukio la jana manze limeweza kumuonyesha kuwa guys has long way to go, eh? Afaa jibidishe sana cause ground imekuwa mbaya. Na Nairobi tu ni juzi ukumbuka, watu ndo walikuwa inasemekana kuwa wamefurahia muungano wao na Raila, but the thing happened yesterday pale uwanjani mpaka Salasya akaweza kufukuzwa. Ilikuwa kitu mbaya sana, na zile chants zinaumiza zaidi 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 guys. So you can tell us what are your opinions about that incident that happened yesterday pale uwanjani, vijana kuimba "Ruto must go", na pia that things is the one made Kenya to lose because kumekuwa na tension sana hapo uwanjani, that made Kenya to lose 2-1 na hiyo Gabon, na ni jambo ambalo si nzuri zaidi kama Wakenya, na ni jambo ambalo those two leaders are supposed to come together and make sure wachukue wale maleader wengine labda kuweka kwa pamoja ili kusuluhisha hilo jambo, na ni jambo mbaya sana lenye limehappen hapo jana guys. You can tell us your opinions on what You can say about that things happened yesterday? Youths chanting Ruto must go and also Raila must go. We